Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Kama kawaida, kipindi cha leo ni cha mwisho wa mwezi, so kwa hiyo kipindi cha leo ni kipindi chetu kile maalum cha maswali na majibu. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu cha leo, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja, ili aweze kufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante sana Dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study, na moja kwa moja tuende kuomba. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema ili kujifunza kila mmoja kutoka kwa mwenzake. Tunakwenda Mungu kuweka kipindi hiki mikononi mwako, ambacho Bwana maswali mbalimbali atakwenda kuulizwa, lakini pia utakwenda kuwatumia watoto wako kwa ajili ya kujibu na kutiana moyo. Tunakwenda kukaribisha Bwana katika kipindi hiki, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi kwa niaba yangu mimi na dawati zima la Bible Study tunapenda kuwakaribisheni katika kipindi kingine cha leo cha maswali na majibu. Lakini kwa maelezo zaidi ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo tuweze kuanza kipindi chetu rasmi. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Asante sana Dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa kutufungulia kipindi kwa sala hii ya jioni, na karibuni wengine wote katika kipindi chetu hiki maalum kabisa cha Bible Study, kama ambavyo amesema Dada Priska, kipindi kile mkipendacho zaidi, kipindi ambacho napata nafasi ya kuuliza maswali kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Sheria zetu ni kama kawaida. Kwa hivi sasa laini zote zipo katika mute. Tutakapowaruhusu ukiwa tayari, basi tukuomba ubonyeze alama nyota nambari 6 endelea kuuliza swali lako, na vile vile tunaomba uendelee kuwa shemasi tafadhali, kama ile flyer ambayo unajua iforward kwa watu wengine watatu popote pale walipo, ukiwa taarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kiko hewani. Naam, kipindi hiki basi kwa ambao labda mjafika kwa muda kidogo ama ni mgeni, huwa tunaanza moja kwa moja open platform, swali la aina yoyote lile la Kikristo kwa imani, na vile vile swali lolote lile ambalo umeweza kuliona katika usomaji wako ama usikilizaji wako wa Biblia ama mafundisho ya aina yoyote yale ya dini yetu hii ya Kikristo. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6 katika simu yako, itakutoa katika mute. Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako tutakupa dakika 2 kuliuliza. Anayejibu ama kuchangia anaweza kawa ni mchungaji, anaweza kawa ni mwalimu aina yoyote, ama anaweza kawa ni muumini aina yoyote. Tutampa dakika ya ziada, atajibu kwa dakika 3 tu. Tukimaliza hapo tunaendelea. Basi naomba nitangaze kwamba tumeanza rasmi zoezi hilo. Angalia simu yako, kama nilivyosema hapo awali, ipo katika mute kwa hivi sasa. Bonyeza alama nyota nambari 6, tuendelee. Karibu. Karibu, karibu. Uwanja upo wazi. Unaruhusiwa kabisa kuwa mtu wa kwanza kwa siku ya leo, siku ya mtu wa kwanza kwa mwezi huu, kuweza kuuliza swali lako, hata kama ni kitu ambacho kimesha kuzungumzwa siku za nyuma, lakini kama bado una dukuduku, basi ni wakati huo wa kuuliza swali. Alama ya nyota nambari 6, yani star 6, itakutoa katika mute. Utakuwa hewani, tujitambulisha na vile vile upate nafasi ya kuuliza swali lako. Karibuni. Mtu yoyote, karibuni. Nafikiri nasikika vizuri tu.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen. Asante sana. Asante sana baba mchungaji, asante dada Priska.
Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Kama unazungumza na sija ku acknowledge, inawezekana bado upo katika mute. Kwa hivyo utabonyeza tena mara moja tu alama ya nyota nambari 6, yani star 6, utapata nafasi ya kuuliza swali lako. Karibu, karibu. Kama tulivyosema siku zote huwa tunapenda maswali ya mwanzo yaje kwa ambao tuko tayari katika kipindi, tofauti na yale ambayo inawezekana yalishatufikia katika studio. Kwa hivyo tunaomba maswali ya kwanza and then tutakuja katika maktaba yetu. Again, kama kuna mtu anazungumza inawezekana bado yupo katika mute. Nikiangalia katika lineup hapa sikuoni. Kwa hivyo naomba bonyeze alama ya nyota nambari 6, yani star 6, itakuingiza moja kwa moja katika lineup. Na mtu nimesikia amefungua line kutoka pale Virginia, karibu.
Asante, asante mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Naitwa Ana Jacob kutoka Virginia. Nilikuwa tu na swali ambalo huenda labda lilishajibiwa ama lilishaulizwa hata huko nyuma. Ni hili swala la Yesu alivyosulubiwa kwa ajili ya kutuokoa sisi binadamu. Kama mnavyofahamu, imeandikwa kwenye vitabu vitakatifu kwamba Mungu alimtoa mwanaye kwa ajili ya kuja kutuokoa sisi binadamu na kutufutia dhambi zetu zote na kutufanya tuwe kama tumezaliwa upya. Lakini sasa wakati mwingine hata kwenye mijadala inakuwa kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu, angeweza kuiokoa dunia, angeweza kufanya miujiza bila kumtoa mwanaye. Sasa kuna kuaga na swali kwamba ni je, angeshindwa kutuokoa bila kumtoa muhanga mtoto wake? Na pia inasemekana na inawezekana kuwa sio kweli, na nukuu tu ambavyo nasikia au nasoma kwenye media na wapi, kwamba kuna makanisa mengine mpaka sasa hivi inaweza kuwa ni siri, sijui ni makanisa kweli ama ni maeneo ambayo watu wanaabudu miungu tofauti, lakini unakuta kwamba hili swala la kutolewa nani hii na Yesu kujitoa mhanga ama Mungu kumtoa mwanaye asulubiwe kwa ajili yetu ili sisi tuweze kupona dhambi zetu. Watu wengine pia bado wanatoa kafara, labda watoto wakiamini na wao kwamba kama ilivyo kwenye vitabu hata Mungu alimtoa mwanaye kwa ajili ya kitu fulani kiweze kufanyika. Sasa inaweza kuwa inaleta confusion, labda watu wanaitafsiri. Siongelee kwa sisi hapa, na wote sisi hapa tunaelewa vizuri, lakini tunasema kwamba ni wakati mwingine hata unapokaa unaongea na watu wanaleta maswali ambayo ni challenging kama hayo, na wakati mwingine tunashindwa kuyajibu vizuri. Kwa hiyo labda tu sijui kama nimeeleweka, lakini ningeomba tu kuliweka hivyo, na kama kuna yoyote ambaye amelielewa swala langu, basi naomba ajaribu labda kunielewesha vizuri ama kutuelewesha vizuri. Asante.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu dada Ana kwa swali vizuri leo. Nafikiri nimekuelewa vizuri, labda kabla sijamkaribisha mchungaji, nimeelewa maswali mawili hapo. La kwanza ni kuhusu Yesu kusulubiwa. Unachouliza ni kwamba je, Mungu hakuwa na jinsi nyingine ambavyo angeweza kutusaidia na kuspare maisha ya Yesu? Hiyo ndio swala la kwanza. And then swala la pili ukasema kutokana na kwamba Mungu anaonekana kama alitoa hiyo sacrifice, kuna baadhi ya watu, nafikiri unamaanisha Wakristo ambao sio Wakristo, but nevertheless kuna baadhi ya watu ambao bado wanafanya zile ibada za kafara. Kwa hivyo nataka kujua, je, kufanya kwao kafara ni sawa ama si sawa, ama niseme kama ni dhambi ama si dhambi. Sijui nimekukopi vizuri hapo.
Umenikopi vizuri ndio. Kwa mimi binafsi of course nachoelewa ni kwamba ni dhambi kutoa kafara kiumbe mwingine kama hivi binadamu. Lakini sasa naongelea kwamba wengine wanatumia hiyo sababu kama vile Mungu alivyomtoa mtoto wake, na wao wanafanya huko kivyao. Sasa sijui hata kama tunapokuwa kwenye mijadala kama hiyo, je, tulijibu vipi au tulitetee vipi? Asante.
Amen. Asante sana, asante sana. Naona nina watumishi ama niseme walimu kama watatu, naona haraka haraka hapa wakiongozwa na mchungaji Nasua, namuona Mama Mtoshobe yuko pale na Mama Kashabi vile namuona. Hapa nianze na mchungaji katika hili swali. Yote mawili niseme. Karibu mchungaji Nasua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Ya swala la dini mbalimbali au imani mbalimbali kutoa sadaka za watoto basically halikuanzia kwa Yesu. Alikuanzia kwa Yesu kwa sababu kama ambavyo mnajua Ukristo ni dini ambayo ni changa ukilinganisha na dini zingine kama Buddha au Hindu ambazo na miaka karibu 2000, 4000. Ukristo ulipoingia, sasa hivi Ukristo na miaka kama 2000 tu labda na 21, 2022. Kwa hiyo bado ni dini changa ukilinganisha na dini zingine. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ni desturi, ni kawaida kwa dini za zamani kutoa watoto kama kafara. India mpaka sasa hivi nadhani wanafanya kutoa watoto kafara katika mto mmoja hapo pale India, na imekuwa ni hiyo tradition ya zamani kwamba kutoa mtoto kafara ilikuwa ni jambo la kawaida kwa miungu yao, ilikuwa jambo la kawaida. Kwa hiyo hata Mungu alipokuja kumtoa Yesu, sio kwamba lilikuwa ni jambo jipya ambalo linafanyika, ni jambo ambalo watu walikuwa wanalifanya miaka na miaka, lakini sio jambo ambalo lilikuwa lina msaada wowote. Sisi Yesu anapokuja, anapotolewa kama sadaka, inatuunganisha sisi na Mungu, na tunaona matunda yake ya kuunganishwa na Mungu. Tunaona nini kinatokea baada ya kifo cha Yesu. Sasa watu wengine wanafanya hizo kafara, lakini matokeo hawayaoni in a positive way, labda naweza nikasema hivyo. Na ndio maana hata Ibrahimu alipoambiwa mtoe mtoto wake pekee sadaka, sio kwamba lilikuwa ni jambo jipya Ibrahimu kulisikia. Alishasikia huko sana watu wanatoa kafara, lakini kutoa kwa ajili ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ilikuwa ni jambo ambalo ni jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kwa jibu zuri kabisa hilo. Kabla sijarudi kwa muuliza swali, nitatoa nafasi kama kuna mtu mwingine anaweza akajazia kucha kuchangia hapo, ama hata kama una mtazamo tofauti, ruksa tukaribisha kusikia, tukaelekane, tuwekane sawa. Kumbuka katika mute, bonyeza alama nyota nambari 6, utakuwa hewani. Jina la kwanza na pale ulipo nitakupa dakika 3. Karibu tuendelee. Amen. Basi nafikiri kwa ujikimao namba nirudi kwa muuliza swali. Dada yangu kutoka pale Virginia, dada Ana, tuko pamoja.
Ndiyo mtumishi wa Mungu, tuko pamoja. Nashukuru mchungaji ameweza kulijibu vizuri. Asante.
Amen. Asante sana, asante sana. Swali kutoka studio, nafikiri itaendelea katika hilo, na naomba nianze kuita kidogo baadhi ya watumishi. Karibu mtumishi wa Mungu Mama Kajuna, na kuona katika line. Hili swali naomba nikaanze na wewe. Kama tumesikia katika hilo jibu la mwisho hapo kwamba ilikuwa si jambo la ajabu kwa karne za hizo za nyuma watu kutoa kafara. Lakini kwa upande wetu sisi wa Kristo, kafara pekee iliyotolewa ya mwisho ilikuwa ni ya kifo cha Yesu, na kutokana na kufufuka kwake tumeokolewa, tumekuta dhambi zetu na kadhalika.
Utamwambia nini mtu ambaye bado anatoa kafara tofauti kama kafara za wanyama, akisema kwamba anataka hii inisaidie kibiashara? Inatokea wengine wamefanikiwa, hawajafanikiwa. Ni kama Wakristo tu, Yesu alikuja akafariki, lakini kuna Wakristo wengine bado mambo yao hayajakaa vizuri. Tofauti ya mtu mwenye mtazamo huo, Mama Kasha, I'm sorry, Mama Kajuna, tofauti mwenye mtazamo huo kwamba kwa Wakristo na sisi tunaochinja wanyama kama kafara is the same thing. Karibu. Kama unazungumza upo katika mute.
Samahani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Amen. Nilikuwa nasema samahani, nimeingia kidogo late, nimekuta swali limeshaulizwa. Unaweza kunielezea tena kama kuna muda? Nimekuta mchungaji anajibu, lakini sikusikia swali.
Yes, absolutely. Absolutely. Yeah, swali lilikuwa kuhusu Yesu aliposulubiwa kwamba je, Mungu asingeweza kufanya njia mbadala kuliko kutumia maisha ya Yesu afariki kwa niaba kwa ajili yetu kwa sababu ya dhambi zetu, right? Je, asingeweza kufanya kitu kingine tofauti na hicho?
Ndiyo.
Mchungaji akajibu kwamba kufa kwa Yesu kwa kipindi kile, kwa karne hizo, ilikuwa si jambo la ajabu katika dini nyingine zilizotangulia. Akatoa mfano ya dini ya Wahindu ambao kwa kumbukumbu zake mpaka hivi sasa bado wanafanya hizo sacrifice za maisha ya watu. Familia inaweza ika sacrifice mtoto katika one of the big rivers kwa niaba ya familia yao, wakiamini kwamba hiyo ni jinsi yao ya kuworship katika miungu yao ile. Lakini kwa sisi wa Kristo we don't do that. Sisi alichokifanya Mungu kwa kupitia Yesu imeishia pale. Sisi wa Kristo hatuchinji tena watu, hatufanyi hicho.
Ndiyo.
Sasa swali lililokuja la nyongeza ni je, yule ambaye si Mkristo lakini anafanya the same thing, kwa maana kutoa kafara ya wanyama kwa mfano, akiamini kwamba hicho kitamsaidia katika biashara, kuna ambao wanafanikiwa na ambao hawafanikiwi, na wale ambao hawafanikiwi wanasema well, it's the same thing kama Wakristo. Sio kwa sababu Yesu alikufa then kila Mkristo yuko swafi mambo yake. Kuna wengine wanayumba kimaisha, kuna wengine wako sawa. Mtu wa namna hiyo utamwadresi vipi? Sehemu gani hayuko sawa?
Yaani mtu ambaye sio Mkristo lakini bado anaendelea kutoa kafara.
Lakini kutoa kafara, akisema kwamba hata Mungu alitoa kafara, alitoa mwanawe pekee.
Kwa kiwango ambacho nimeelewa, naweza nikasema kwamba ni kweli kwamba Mungu alitoa kafara, lakini kabla hata ya kutoa kafara Mungu alikuwa ameagiza kwamba watu watoe kafara kwa ajili ya utakaso wa dhambi zao kama wakiwa wamefanya dhambi, na ilikuwa ni kuchinja wanyama kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, hata ndege kama njiwa na ndege wengine kulingana na dhambi yako. Kwa hiyo mambo ya kafara yalikuwepo tangu zamani. However, mambo ya kafara pia yalikuwepo. Kuna kabila lingine wa Moabu. Wa Moabu walikuwa wanatoa watoto wao wanawatupa kwenye moto. Walikuwa wanatafuta mtoto kwenye familia ambaye hana doa wala hana, yani ambaye kama vile Bwana Mungu alivyomtafuta Bwana Yesu, kondoo ambaye hana madoa wala sio mchafu, mweupe msafi. Na wenyewe walikuwa wanatafuta watoto wao ambaye hana kilema, hana doa lolote kwenye mwili, wanakagua mwili mzima huko vizuri. Mabinti mara nyingi wa Moabu walikuwa wanatoa mabinti ambao bado ni mabikira na bado wako wasafi na wako perfect to them, wanawatupa kwenye moto kama kafara. Sasa kitu ambacho naweza kusema kwenye maeneo hayo, kwa mtu ambaye hajamjua Mungu bado anaendelea kufanya makafara na anafanikiwa, nakubaliana na hiyo. Kuna watu kweli wanafanikiwa kwa sababu shetani na yeye ana always anamuiga Mungu, vitu vyote anavyofanya Mungu shetani anaviiga. Kuna wanaotoa kafara ambao hawamjui Mungu, lakini wanamtolea shetani, na wakifatisha matakwa ya shetani kweli anafanikiwa, kwa sababu haya mambo yapo, hatuwezi kukataa. Shetani yupo na vitu vyake vinafanyika na nguvu zinafanyika za shetani, hazimfikii za Mungu, lakini shetani na yeye anafanya vitu kwa wale ambao wanamtolea kafara na kufuata masharti yake. Wengi wanafanikiwa na kuna wengine ambao hawafanikiwi. Sasa sijui, ndo narudi pale kwenye upande kama ulivyosema kwamba hata kwenye Ukristo kuna wengine wanatoa sadaka, wanaenda kanisani, wameokoka, wanafanya kila kitu, lakini hawafanikiwi, na wengine wanafanikiwa. Lakini sasa pia inategemea Una measure vipi mafanikio, kwamba definition yako ya mafanikio ni nini, definition ya mafanikio. Lakini kwa Mungu na kwa shetani, ukipata masharti yake ukafanya vitu vyake ambavyo ni viko hivyo, lakini unafanikiwa. Na upande wa Mungu ukipata masharti yake, jinsi Mungu alivyotuagiza na ukafanya with the right motive though. Kwa Mungu you have to have the right motive, yani nia yako iwe njema kumrudishia yeye utukufu, then utafanikiwa. Lakini kwa shetani na yeye hivyo hivyo, nia yako iwe njema kumrudishia shetani utukufu na kupata masharti yake yote, utafanikiwa. Namwambia nini huyu mtu? Mimi sina cha kumwambia huyu ambaye yuko upande mwingine wa shetani. Nitamwambia tu habari za Mungu kwamba sawa, unaonekana unafanikiwa, lakini unafanikiwa kwa kupitia maisha ya mtoto wako. Labda umetupa mtoto wako kwenye moto, au umetoa mtoto wako amekufa, au wengine wanatoa watoto wao wanakuwa mataira, mtoto anakuwa zezeta tu, mtu mkubwa lakini zezeta, kumbe alitolewa kafara na wazazi kwamba familia ifanikiwe, lakini bado unakuwa hujafanikiwa. Mimi kwa sikuhesabu kufanikiwa. Utakuwa na pesa nyingi, utakuwa na vitu vingi, lakini maisha yako bado ni ya mateso, na bado unaumia kwamba mtoto wako ulimtoa kafara japokuwa umepata pesa. I don't know kama nimejibu au kama nimegusia hata karibu na swali lilivyokuwa, but yeah.
Amen.
Amen.
Amen. No, amen. Nashukuru sana. Umeweza kuhit both angles. Ni mojawapo kati ya hiyo midahalo ambayo inatokea especially sasa kwa wale ambao imani zao bado ni ndogo, lakini wana substance ambayo kama ulisema kwamba kuna kitu anakihesabu kama mafanikio. Kwa hivyo ni changamoto kubwa sana especially katika Ukristo katika hilo.
Yeah.
But nijaribisha kuliweka hapo, kujaribisha kumfuata nyuma dada Ana katika swali lake la msingi, ili watu waweze kuweza kupata muda wa kuanalyze pointi zote hizo. Nashukuru sana katika hicho.
Amen.
Amen, asante. Tuendelee. Angalia simu yako ipo katika mute kwa hivi sasa, unabonyeza alama ya nyota nambari 6, utaipata nafasi ya kuingia hewani, dakika 2 kuuliza swali, 3 kujibu au kuchangia. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena mchungaji.
Amen. Labda kuongezea kidogo hapo ambako mtumishi wa Mungu Mama Kajuna amegusia ni kwamba shetani ana nguvu na ana uwezo mkubwa, sio uwezo mdogo, ana uwezo mkubwa sana, na ana uwezo wa kufanya chochote kwa mwanadamu akitaka kufanya, kama mkono wa Mungu hautakuwa juu ya huyo mtu. Na unaona jinsi ambavyo Mungu aliongea na shetani wakati anamkabili Ayubu. Alimwambia unaweza ukagusa kila kitu, lakini roho yake huna nafasi ya kuigusa. Maana yake shetani asingepewa ule mpaka, angeweza kuondoka na Ayubu kwa sababu alishaondoka na watoto wake. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana. Sasa uwezo wa shetani, ana uwezo wa kubariki biashara, anaweza kubariki, anaweza kufanya chochote kile kwa sababu ana uwezo mkubwa. Lakini shetani mahali ambako nguvu yake ina bounce ni pale anapokuja kukutana na Mungu. Huwa pale kwa Mungu huwa asogelei. Na ukienda ndani sana kwenye maandiko, au pengine hatuna muda wa kuangalia sana, shetani aweza akaoperate dunia nzima kwa wakati mmoja. Shetani anaoperate kwa kutumia malaika zake. Lakini shetani akiwa hapa Texas, hapa Dallas, aweza akawa Dallas na akawa Houston at a time. Lakini Houston anakuwa kula, anakuwa na hao malaika zake, kwa sababu Mungu hajamwachia hiyo power ya kwenda kila mahali at the same time, kama ambavyo Roho Mtakatifu yuko hapa, yuko kila mahali, au Yesu yuko kila mahali. Hiyo power shetani hana. Anaweza akafanya move moja kubwa hapa, ikawa ni hapa tu amefanya, lakini anaweza akafanya sehemu nyingine, akatumia angels wake, sababu aliondoka na one third ya malaika wote wa mbinguni, akatumia hao kufanya mambo mengine. Sasa ukija kwenye issue ya Musa na Farao, mtakumbuka Musa alipokwenda alirusha ile fimbo yake chini ikawa nyoka, lakini Farao naye kaita wachawi, waganga, watu ambao wanatumia nguvu za kishetani, na wenyewe kila mmoja akaja na fimbo yake pale akairusha chini, na wote wale walikuwa nyoka. Fimbo ya Musa ilikuwa nyoka, na wale jamaa wote walikuwa na uwezo wa kurusha fimbo zao na zikawa nyoka. Lakini tunaona nguvu ya nyoka wa Musa au ile fimbo ya Musa Ilimeza wale nyoka wote kabisa, hakubaki na kitu hata kimoja. Na hata ukiangalia kwenye Danieli, mfalme alipoota ndoto akaita watu waje kuitafakari ile ndoto. Wachawi wote waliitwa, waligonga ukuta, lakini Daniel akaweza kutoa solution. Kwa hiyo unapoleta nguvu za Mungu na za kishetani, shetani ana uwezo wa kufanya mambo mengi, lakini ukikaa ndani ya Mungu hana uwezo wa kufanya chochote, anagonga tu ukuta, anaenda zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen. Sana sana Mchungaji Nasua kwa kujazia katika hicho, na nikumbusha kwamba hata shetani naye alikuwa malaika vile vile. Kwa hivyo kuna nguvu fulani ambazo anazo. Amen. Asante sana. Naam, tuendelee. Alama ya nyota nambari 6 ikitoka kutoka katika mute, jina lako na pale ulipo, swali ndani ya dakika 2. Tuendelee. Kumbuka ni maswali ya aina yoyote, Kikristo ama Kibiblia. Inaweza ni kitu ambacho amekisikia somewhere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri ni Georgina kwa vile damu, karibu.
Asante sana. Mimi nataka kuongezea alafu na vile vile nina swali. Kwenye kuhusu kutoa hizi sadaka au kafara, mimi naweza nikamshauri huyo ambaye anasema kwamba hamjui Mungu, anatoa kafara na at the same time anafanikiwa. Naweza nikakomelea msumari kama Mama Kajuna alivyosema, sidhani kama anafanikiwa. Kwa mfano, unatoa kafara ya mtoto wako, anakuwa taira. Nina uhakika wa 100% kila unavyoingia ndani na kumwona yule mtoto unakosa amani. Sidhani kama hayo ni maisha. Kwa hiyo hasara yake kubwa ni kwamba unamuona yule mtoto au amekufa ukazika, wherever he is, lazima kuna wakati damu ya mtu haipotei, lazima inakujia. Kwa hiyo ushauri wangu huo ni utumwa wa mali, yani kwamba hautaweza kuenjoy hayo maisha kwa sababu utakuwa bado ni mtumwa katika ile damu ambayo ulimwaga. Angalia damu ya Yesu ambayo ilimwagika kwa ajili yetu inatufanya tunakuwa huru. Pita kwenye mapito ya aina yoyote, umia, wafe watoto wote kama walivyokuwa alivyokufa kwa baba yetu Ayubu. Angalia jinsi alivyoweza kusimamia imani, mwisho wa siku alikomboka. So kuna uhuru wa kumwamini Mungu na kutoa kwa Bwana Mungu alivyomtoa kafara Bwana Yesu kuliko kutoa kafara kwa wewe ambaye humjui Yesu. Bado unaendelea kuwa mtumwa, hutakaa uenjoy hizo hela vizuri, kwa sababu kuna kitu unakitoa, na mara nyingi wanavitoa vitu vya thamani, mama yako, baba yako, mtoto wako, vitu vile vya muhimu. Kwa nini wasiende kukwambia kamtoe binamu wa binamu yako wa bibi yako? Kwa sababu utasahau, utaforget. Wanataka utoe kile kitu muhimu sana. Kwa maana yule mtu anakuwa hayuko huru, kila saa akikaa hivi anaona yule mtoto kama alikuwa anaitwa Antoni, Antoni anampitia kila saa, na uhakika hata kwenye mandoto ukiangalia, hata kwenye mamovie wakituonyesha hizo jinsi watumwa wanavyotumikia, it means vitu vinavyotokea. Kwa hiyo unakuwa huna huru. Hiyo ni mchango wangu wa mimi kumwambia ambaye bado hajamjua Yesu, ninamuomba amjue Yesu, ataona uthamani wake. Pitia machungu aina yoyote, rudi mahali, lia, lia msalabani, mwambie Mungu, ninakushukuru, najua ninapita kwenye mapito hayo, kwa sababu utashangaa kuna kitu fulani Mungu atakugusa kwa mkono wako kama una masikio mazuri ya kusikia. Atakunyanyua kutoka sehemu moja. Unaweza ukapita wewe mwenyewe, lakini ukamuunganisha mchungaji Absalom, ukampigia Mama Kajuna, naomba tuombe pamoja, nimelemewa, nimeshindwa. Ndio pale Mungu anapokupa wepesi wa kunyanyua lile tatizo lako.
Labda nikuingilia hapo my sister.
Swali langu liko
Labda samahani, labda nikuingie kidogo, nijaribishe kukurudisha kimkono kidogo. Kwa dunia leo sasa hivi, kusacrifice kwa namna hiyo, labda kwa Afrika, kusacrifice maisha ya mtu kidogo unaweza kupata matatizo kisheria. Je, for the sake of conversation, akiwa ni mtu ambaye ana sacrifice wanyama tu, ng'ombe, kondoo na nini, bado mtizamo wako uko katika engo hiyo hiyo kwamba don't do that, ama kwa sababu ni mnyama it's okay?
mimi bado, amen. Mimi naweza nikashauri hivi, na uhakika kuna mahali itafika hata kama una mamilioni ya pesa. Unajua wanafikaga, unajua pesa nayo ni kitu cha ajabu eh? Na msimamo wangu utabaki pale pale. Mara nyingi wanaokwenda kutoa wanyama wanafanikiwa for truth, for real, lakini kuna mahali sijui inakuwaje, wanajisahau. Inafika sasa kutoa wanyama, analemewa na pesa alizonazo, anaona bana nitatoa kesho, wakati alitakiwa kutoa kila Ijumaa, right? Mimi bado namwambia anaendelea kuwa mtumwa. Na wale watu wakishaona kwamba ulishindwa kutoa mnyama, sasa wanakuja kupanda cha juu yake.
Unakuja kupanda cha juu yake. Imani yako inatakiwa ipande juu, ipande juu. Yaani kuna malipo fulani unayotoa ambapo kwa Bwana Yesu is free. You don't need to pay anything. Muda wako, mawazo yako, imani yako, fikira zako ziwe kwa Bwana Yesu. Shangaa uko free na maisha yako.
Amen. Okay, asante. Sasa tuingie katika swali.
Amen. Mimi nilikuwa na swali linanisumbua sana. Nafikiri hata kaka Jerry kuna siku nilikuomba nikasema, kaka, hebu naomba unikumbushe kuna kitu kinanisumbua kwamba Bible ilikuja kwa nafikiri ilikuja kwa njia ya Kilatini. Sasa imetafsiriwa ikatafsiriwa ikatafsiriwa mpaka leo. Kuna wakati wachungaji wangu wote walioko kwenye prayer line, kuna mahali wanaweza kwambia refer kwenye Kiingereza kwa sababu kwenye Kiswahili hainipi maana nzuri, lakini kwenye Kiingereza maana yake imekaa sawa. Je, hatuoni katika tafsiri zinazozidi kuendelea tunatoa umaana wa Biblia tulizonazo na kuua maana kamili hasa inapo translate kwenye lugha zingine tofauti tofauti? Je, wenzangu wanaliona hilo au ni nini kifanyike ili tuweze watoto wetu wanaozaliwa sasa, sababu kuna mwingine yuko pale kijijini Machame hajui Kiingereza. Mimi wakati nakuwa nilikuwa sijui kama Bwana Yesu, picha ya Bwana Yesu ni ile ni mtu amejifanya mfano kwa jinsi nilivyokuwa nakuwa. Watu wamekuwa wakiabudu mpaka na picha kama picha, wakiamini kwamba ndio Bwana Yesu mwenyewe. Ni nini ambacho kinaweza tukakifanya kuondoa huu sijui niliwekeje, kuondoa huu uelewa, usipotee umaana wa Bible na Kikristo kama Wakristo? Sijui kama nimeeleweka.
Amen, amen. Umeeleweka. Na kama ulivyozungumza, tulishawahi kuwa na debate hii nje ya kipindi. Swali lake ni kwamba every now and then unasikia mtumishi anafundisha anasema kwamba ngoja nisome kitabu hiki, nimependa zaidi maana hii. And then ile uelewa wa mwalimu na uelewa wa msikilizaji huo unakwenda katika picha fulani ambayo inaweza ikawa iko sawa ama inaweza ikawa siwe sawa. Sasa swali hapo ni kwamba mchungaji, hizi translation za Bible zinazozidi kutoka, unavyoona wewe zimeharibu ama zimepunguza ama zimebadilisha maandiko jinsi ambavyo ilikuwa maandiko original, nafikiri ndio jijini anapokuja hapo, ama la, na nini kifanyike ili kizazi kinachokuja kipate bahati ya kupata the original Bible version.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeniuliza swali hilo Jerry mimi au ni kama nilikuwa sijasikia vizuri?
Yep, yeah, nimekukaribisha. Yep, karibu.
Swali ambalo ameuliza dada Georgina ni swali ambalo ni kubwa, ni pana, ni zuri, na weza nikamrefer dada Ana, huyu dada Ana wa Virginia ambaye amezungumza before, na wakati alitaka kununua Biblia, lakini alinitumia ujumbe, Biblia gani natakiwa ninunue, version gani natakiwa niwe nayo, na nikamwelekeza aina ya Biblia ya kununua. Ni kweli kuna Biblia nyingi ambazo pamoja na kwamba Biblia inapotafsiriwa au kitabu chochote kinapotafsiriwa kutoka language moja kwenda language nyingine, kuna vitu vinamisi hapo katikati, kwa sababu sio rahisi mtu kuweza kuchukua kile kitu exactly kama kilivyo kutoka kwenye ile original language, lakini kuna vile vitu ambavyo vya maana ambavyo wataalamu wa maandiko wanaviangalia, wakiona hivi vipo, basi wanaweza wakaenda nao wakaona okay, hii iko sawa, japokuwa lugha imebadilika kidogo ya kwenda na wakati tulionao, lakini haijapoteza ile, iko close to original meaning, haijaenda mbali sana. Kwa hiyo kuna hiyo. Alafu kuna organizations zingine ambazo ziko against Kristo, zina print Biblia nyingi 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 nyingi, lakini zinapoteza mambo mengi sana hapo katikati, na zinakuja na majina mazuri. Sasa hiyo ni changamoto ambayo ni kubwa, ambayo haiko tu kwenye hata kwenye kusoma tu hizi Biblia zinavyotafsiriwa, lakini hata ukisoma kwenye Biblia unaweza kukuta mfano ambao Mathayo ameuandika kwa namna fulani, Mfano huo huo unakuta labda Yohana ameuandika kwa tofauti kidogo, lakini unakuta ni story hiyo hiyo moja, lakini ni mfano huo moja, lakini unaona kama iko tofauti tofauti. Mahali pengine unaweza ukaambiwa hapa Yesu alifanya hivi, lakini ukakuta wakati Marko ana record information alizokuwa nazo zilikuwa kidogo either ni accurate zaidi au zimepungua kidogo, lakini unakuta ni mfano ule ule wa Yesu, lakini Mathayo ameandika tofauti, Marko ameandika tofauti na Luka ameandika tofauti. Kwa Yohana ukuti mifano mingi. Kwa hiyo unakuta ni jinsi ambavyo walipata zile habari, lakini unakuta story inayozungumziwa ni moja, lakini ukiangalia unaweza ukakuta kama kuna tofauti za hapa na pale, mbali na translation zetu za kawaida za kutoka translation moja kwenda nyingine, lakini hata ukija kwenye wale ambao walirekodi zile injili za Yesu, unakuta mifano mingi pia inakuwa labda na utofauti wa hapa na pale kulingana na nani alileta ile habari, kwa sababu na wale pia kama kina Mathayo hawakuandika zile injili wao, lakini kuna watu waliandika kulingana na mtazamo wa Mathayo. Kwa hiyo kuna mahali pengine unakuta kuna vitu fulani fulani pengine havijakaa vizuri, lakini kutokana na yule mtu ambaye alihadisia, wale watu ambao walikuwepo wakasema, you know what, mfano ulikuwa sio samaki wawili na nani watano, ilikuwa ni vice versa. Kwa hiyo unategemea na yule mtu ambaye analeta story, lakini the big picture ni vizuri unaponunua Biblia umconsult mchungaji wako akwambie translation gani ambayo ni sahihi, kwa sababu kuna zingine zimeingizwa kwenye market, kama vile mtu anaweza akaingiza noti bandia ambazo ni fake zikaingia kwenye market. Ndio utakuta makanisa mengi, kila kanisa unajua wanachagua translation ambayo wataitumia. Kuna translation ambazo labda Roman Catholic wameamua hii ndio tunaiamini iko sahihi, na wanataka hizo Biblia uzipate kutoka kwenye maduka yao ya vitabu au kutoka kanisani, kwa sababu wanajua hakuna mtu amelobi akaingiza kwenye market Biblia ambazo ni fake. Lutheran wana Biblia zao ambazo wamekubali kuzitumia na unaangalia hiyo. Ukija Methodist na wao na Biblia zao ambazo wanahakikisha kwamba hazijatoa ile meaning ambayo ni original. Vinginevyo utajikuta unanunua kanda kama vile kanda tu za kawaida njiani, unakuta huyu ana duplicate original iko huko, lakini ameduplicate kwa njia zake, ameongeza vitu vyake na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa karibu na kanisa ambalo unaabudia. Kama ni kanisa ambalo linafundisha injili ya kweli, watakuwa na njia nyingi sana za kuprotect watu wao kwa kuhakikisha wanakuwa na Biblia sahihi na resources zingine sahihi za kumsaidia kumjua Mungu.
Amen. Amen, amen. Sana sana mchungaji kwa jibu zuri kabisa hilo. Nirudi moja kwa moja kwa muuliza swali dada Georgina, tuko pamoja?
Tuko pamoja kakangu, nashukuru sana, lakini bado niendelee kuwasisitiza Wakristo wenzangu kwamba tuwe makini kama alivyosema baba mchungaji, kwa kizazi chetu tulichonacho, kuwafundisha vile ambavyo tumefundishwa, kwa sababu nowadays mafundisho yamekuwa mno ni mengi. Kwa hiyo tusimamie hasa kwenye kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru sana baba mchungaji.
Amen, amen.
Amen. Sana sana katika hilo. Na tunaendelea, angalia simu yako bado ipo katika mute. Utabonyeza alama nyota nambari 6, yani *6, na utafanya hivyo mara moja tu, utakuwa hewani,
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
utajitambulisha. Amen, amen, amen. Nitaanza na Mama Rita, Victorina kuwa standby. Mama Rita, tuendelee.
Asante, asante mtumishi wa Mungu Jerry. Ya, nashukuru. Kwangu niko na swali, hata kama wengine wanajua, lakini kwangu nataka nijue, kwa sababu kitu mpaka wakati ni wa kuuliza maswali, hata kama wengine wanaelewa ndio uelewa zaidi. Ya, swali langu linarudi wakati Adamu na Hawa walipopata watoto hao wawili, mmoja Abeli na mwingine Kaini. Na Kaini alipoangamiza ndugu yake, akabaki Kaini huyu. Na Mungu vile alisema watu wasaane, walirudi wakasaa wasichana, ndio wakaanza kuoana mandugu kwa watata, ama ilikuwaje hapo katikati? Kwa sababu hao watoto walizaliwa wawili na wote walikuwa vijana.
Na wakati Kaini aliangamiza ndugu yake akabaki hiyo Kaini peke yake. Na Kaini alitoa wapi bibi mwenye alioa ili sasa dunia ianze kusaana? Baba yao alianza alizaa wasichana ndio wakaoana ma brother na sister, au iko namna gani? Nataka nijue, hata kama wengine walijua, na mimi nataka nijue hapa. Asante.
Asante sana Mama Rita Martha kwa hiyo swali zuri kabisa hilo. Nafikiri imesikika vizuri kabisa. Mtu yeyote bonyeza alama ya nyota nambari 6 *6 itakutoa katika mute. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo. Jibu hili nitakupa dakika 3. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuokoe muda. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana Mama Kajuna, karibu.
Amen, amen. Mama Rita, nimelisikia swali lako na nimelielewa. Ni swali ambalo hata mimi zamani nilikuwaga nalo, nilijiuliza sana, lakini nilisoma kitabu cha Mwanzo kwa undani sana, nikapata majibu. Majibu ni kwamba ulichosema ni kweli, kwa sababu watoto wa kwanza wa Adamu na Eva walikuwa ni Kaini na Habili au Abeli. Kaini akamuua Habili, akabaki yeye, lakini yeye alikataliwa na Bwana. Bwana akamtoa. Maneno ya Mungu yanatuambia, nimesahau chapter, lakini kitabu cha Mwanzo maneno ya Mungu yanatuambia Mungu akamuondoa Habili kutoka, akaondolewa kwenye mbele ya uso wa Mungu, kama vile akakataliwa na Mungu, akaambiwa tu aende huku, aende aende kokote kule, akaondoka. Lakini tunaona kwamba Kaini alivyoenda kule, maneno ya Mungu yanasema akajijengea mji wake mkubwa, na alivyofika kule akamjua mkewe. Sasa unajiuliza kwamba Kaini akamjuaje mkewe? Alimpata wapi mkewe? Kwa sababu walizaliwa wawili tu, Kaini na Habili.
Ehe.
Habili amekufa, unaona. Kwa hiyo mimi kwa uchunguzi wangu, kama kuna mtu mwingine anajibu sahihi au mchungaji anatusaidia, ni kwamba Kaini alivyoondoka hawakusema kwamba alienda kule akapata mke, wamesema kwamba akamjua mkewe, ina maana tayari alikuwa naye. Kwa hiyo inawezekana aliondoka na dada yake akaenda naye, alafu akawa mke wake, halafu wakazaana wakaongezeka. Halafu ukirudi huku nyuma unaona tena kwamba Mungu akawabariki Adamu na Eva, wakapata mtoto mwingine wa kiume wakamwita Seti.
Mhm.
Wakamwita Seti. Halafu ukiendelea kusoma kabla ya kipindi cha Nuhu, maneno ya Mungu yanatuambia kwamba wana wa Mungu wakawaona mabinti wa mwanadamu kwamba ni wazuri wa kupendeza, kwa hiyo wakajitwalia wale mabinti wa mwanadamu wakazaa nao watoto. Sasa mimi kwa kusoma kwangu nilielewa kwamba kwa sababu Kaini alikuwa amekataliwa na Mungu, kwa hiyo huyo akahesabika kama vile wana wa Mungu, kwa hiyo ni mabinti wa Kaini. Halafu wana wa Adamu ni kizazi cha Seti. Kwa hiyo watoto wa Seti, wana wa Mungu, ndio kizazi cha Seti. Walivyowaona wana wa mwana wa Adamu ambaye ni Kaini, wakawapenda, wakawaoa, wakazaa watoto. Kwa hiyo kwa kifupi, jibu lako tu ambalo naweza kukupa, soma sana kitabu cha Mwanzo kuanzia Mwanzo, utaona mama, utaona. Lakini ni kwamba walikuwa wanaoana, walioa dada zao mwanzoni, walioana na dada zao, walioa watoto wa kaka zao. Kwa mfano hata ukiangalia Ibrahimu, mdogo wake Ibrahimu alimuoa mtoto wa mdogo wake, yaani alimuoa dada yake Loti. Dada yake Loti aliolewa na baba yao mdogo. Kwa hiyo kule nyuma ilibidi waoane hivyo ili wazaane, kwa sababu kulikuwa hamna watu wengine duniani, walikuwa ni wao tu. Kwa hiyo yumkini walizana dada zao, walizana kaka zao, baadaye wakazana mtoto wa mama mkubwa na mdogo, baadaye binamu wakaoana wakaishi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nimejibu swali lako.
Amen, amen. Asante sana Mama Kajuna kwa kulianza vizuri kabisa hilo. Pale Houston kuna mtumishi mikono hujaribisha kuingia area code 346. Kama uko tayari tuendelee. Area code 346.
Bwana asifiwe.
Katika hii swali.
Ni mimi.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe.
Kwa sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia?
Amen, amen.
Yes, nawasikia wawili.
Mnanisikia?
Yep, nawasikia wawili. Nitaanza ladies first, nitarudi kwa gentleman. Sauti yako iko mbali kidogo. Dada, tuendelee, nitarudi kwa mzee.
Haya, mi naitwa Dr. Angela, niko Houston, Texas.
Okay.
Mimi na swali la mwezi huu wa 4. Ni swali ambalo limeshanisumbua muda mrefu, lakini bado sijapata jibu. Nilikuwa najiuliza hilo swali kwamba wakati Yesu amekufa akafufuka baada ya siku 3, kwa nini Mungu alichagua ziwe siku 3 tu na ana uwezo wa kuweka mwili hata siku 7, siku 4, siku 5, siku 6? Kwa nini alichagua tu baada ya siku 3 afufuke? Mimi naomba mtu yote anijibu, asante.
Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Angela kutoka pale Houston. Naweka peni kwa sasa hivi ili tumalize swali la kwanza hili, then tutakuja hapo kwa I promise. Gentlemen, kuna mmoja alikuwa hajabisha kuongea na sauti kidogo bado uko mbali, but jitahidi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Tambua uko Tanzania. Amen. Amen. Endelea mtumishi.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Sasa unasikika vizuri. Amen. Karibu.
Bwana asante sana. Nilitaka kwanza nianze na swali la kwanza ambalo ameuliza kwamba Kaini alioaje na alioa nani? Nitaka nijibu kwamba ukisoma Biblia vizuri au katika historia ya Biblia hasa ya Agano hilo la Kale, ni kwamba kuna kitu kimoja ambacho kilikuweko tangu zamani kinajulikana, ya kwamba wanawake walikuwa hawaandikwi na walikuwa hawahesabiwi kama watoto. Kwa walikuwa mtu akizaa mtoto mwanamke ilikuwa inapata shida sana, labda awe hakupata mwanaume mwingine ndo atasema alikuwa na mtoto wa kike tu, lakini kama amezaliwa mtoto wa kike alikuwa hahesabiwi kwamba amepata mtoto, kwa alikuwa haandikwi. Kwa hiyo watoto wa kwanza kabisa ambao Adamu na Hawa waliwazaa walikuwa ni wanawake. Kwa wakaenda, halafu baadaye ukisoma Biblia vizuri ndo anasema kwamba akapata mwana, yani akapata mtoto mume kwa Bwana. Unaona, anaanza kutajwa sasa kwamba akapata mtoto mume kwa Bwana. Sasa walikuweko wengine, halafu ndipo akazaliwa Kaini, afu baadaye akazaliwa Habili, na tunaona kwamba akauawa, baadaye akapata Seti. Ukisoma sasa pale chini baada ya Seti anasema Adam akazaa wana wa kike na wa kiume. Adamu akaishi miaka 900 na halafu Adamu akafa. Ndo unakuja kupata pointi sasa, ndo anaanza kutajwa. Lakini kiuhalisia, kithiolojia ni kwamba watoto wa kwanza kabisa walikuwa wanazaliwa walikuwa ni wa kike, kwa hawakuweza kuhesabiwa. Kwa hiyo Kaini alivyosema akamjua mkewe, tayari aliondoka kabisa na dada yake pale, aliondoka na dada yake akawa amempata, kwa sababu ndo alikuwa watoto wa kwanza kuandikwa. Kwa nijibu tu hivyo, na ndivyo ilivyo kwamba alizaa watoto wa kike kwanza, afu ndo akazaliwa wa kiume. Alipopata wa kiume ndipo wale wa kiume wakawa wameandikwa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni sauti ya Reverend John Kapipi akizungumza live kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania. Isema alikuwa anazungumza kitabu cha Mwanzo. Ukipata muda wako basi angalia kuanzia mlango wa 4 na kuendelea, kuanzia mstari wa kwanza kabisa pale utaweza kuona hiyo flow alikuwa anaizungumzia mtumishi pale. Naam, naomba nirudi kwa muuliza swali Mama Rita, tuko pamoja?
Yes, nimeelewa, nimepata. Asante.
Amen. Amen. Sana sana. Na nitakuja kwa ile swali ya Dr. Angela, however nakumbuka nilikuwa nimempromise mtu mwingine kwenye line. Nafikiri utapata nafasi ya kuweza kuingia Victorina, nakumbuka. Swali lililokuja kutoka Houston pale, Angela alikuwa anazungumza kuhusu ufufuo wa Yesu kwamba ilikuwa ni siku ya tatu. Anauliza kwamba kwa nini Mungu aliamua kuwa siku tatu na ilikuwa tofauti hapo. Ametoa mfano kwamba ingeweza kuwa hata siku 7 kwa mfano. Nikaribishe mtu yeyote mwenye kufahamu katika hilo kwamba kwa nini siku tatu.
Jeni.
Kumbuka uko katika mute, bonyeza alama ya nyota nambari 6, jitambulishe na pale ulipo. Nitakupa dakika 3 kujibu hilo swali ama kuchangia katika hilo swali.
Kwa nini siku tatu? Okay, nafikiri kwa sababu ya muda basi nikaribishe mchungaji moja kwa moja. Karibu. Nasua.
Ya swali la dada Dr. Angela ni swali zuri, lakini tu Mungu akiamua kufanya kitu, tukipata kujua maana, sababu na vitu kama hivyo ni sawa, lakini Mungu anaweza akaamua kufanya kitu kwa namna yoyote ile. Kwa mfano, alipomfufua Lazaro, alimsubiri akakaa kaburini siku 4 ndio akaenda akamfufua. Yona alipokaa kwenye tumbo la samaki alikaa siku 3. Kwa hiyo Mungu ana njia zake ambazo anafanya vitu bila kushauriana na mtu, na ndio pale unakuja kukuta kwenye Kumbukumbu la Torati, kama kuna mtu atakumbuka ule mstari, kuna mstari ambao unasema mambo yaliyo wazi ni kwa ajili yetu sisi na watoto wetu na vizazi vyetu, lakini yaliyofichika ni siri ya Mungu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu hata angefanya siku 5 tungesema why kufanya siku 7, angefanya siku 10 tungesema why kufanya siku 2. Kwa hiyo hilo neno why sio rahisi kuliondoa moja kwa moja, kwa sababu kila kitu unaweza ukakiulizia sababu, lakini Mungu alichuzi hivi.
Amen. Amen. Asante sana kwa jibu hilo mchungaji Nasua. Naomba nirudi kwa muuliza swali dada Angela kutoka pale Houston. Tuko pamoja? Kama unazungumza hapo katika mute, *6 itakutoa pale alama ya nyota 6.
Okay. Tuko pamoja kwa kweli.
Amen.
Nilifikiri kuna yule mama ambaye nilimpigia makofi sana juzi, alimaliza kusoma Biblia, nikasema labda kuna sehemu aliweza kuliona hilo swali, ndio maana nikaliuliza. Lakini nimejaribu kulisoma sikuweza kulipata. Kuna Mama Mari, sijui Mama Mari alikuja jana au juzi, akasema amemaliza Biblia yote. Nikafikiri labda atakuwa na idea ya kwamba ni kwa nini Yesu alikufa kwa siku tatu huu mwezi wa 4. Asante, asante mchungaji.
Amen, amen. Asante sana katika hilo. Nimeona Mama Mari katika line, nafikiri akiwa katika nafasi nzuri ya ku comment, kuchangia katika hilo, ataweza kupata nafasi hiyo. Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Dada Victorina, ukumbi ni wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nitakuja kwako dada Lois, naomba nirudi kwa dada Victorina, alikuwa anasubiri kwa utulivu kabisa.
Amina. Mimi nilikuwa tu nataka kusema Kumbukumbu ya Torati 29 lile alilosema mchungaji, Kumbukumbu ya Torati 29 mstari wa 29 kwamba mambo ya Mungu ambayo ameacha ni yetu na watoto wetu. Amen.
Amen.
Asante sana dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas kwa changizo hilo. Asante sana. Naam, Victorina karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Ya, mi nina maswali mawili lakini ni mafupi tu na mi nataka nielewe kwa sababu yanakuwa yananichanganya sana. Swali la kwanza ni kuuliza hivi sanduku la agano liko wapi kwa sasa? Swali la pili ni kusema hivi ni kwa nini mwili wa Musa haukuonekanaga? Alimkosea Mungu ama mwili wake ulikosa kuonekana kwa sababu alikuwa kipenzi cha Mungu? Ndio nataka nijue hapo.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo swali zuri kabisa hilo la kichungaji. Nimemwona muda fulani mtumishi wa Mungu mchungaji Gilbert Wela. Naomba nikuamshe hapo ulipo, alama nyota nambari 6. Maswali yako mawili hapo. Sanduku la agano liko wapi kwa Israeli? Na swali la pili, kama nimeelewa vizuri, kuhusiana na mwili wa Musa, Bi Musa, na uko wapi? Na information zozote, karibu.
Nimekusikia Jerry, lakini mazingira yangu hayaniruhusu kusikia, lakini nafikiri tena hautanisikia vizuri. So
Amen, amen. Hapo nimekusikia vizuri kabisa, pole. Basi nitakuruhusu kurudi katika mute. Nikaribishe mtumishi mwingine ambaye katika nafasi nzuri ya kuzungumza. Swali la msingi hapo lilikuwa ni lile agano, sanduku la agano liko wapi leo? Alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo, tuendelee.
Ja dado mwambie niko maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Naongeza sauti kidogo.
Okay. Napenda kwanza niwaambie hili swali nina kumbukumbu nalo kwa sababu hata jinsi tulivyokuwa tunaongea na mgonjwa wangu yule gay tulilidiscuss. Mpaka leo haijajulikana sanduku la ahadi liko wapi. Wengine wanasema liko Ethiopia, wengine wanasema wanadhani liko pale msikiti wa Maka ulipo chini ya ile handaki, lakini bado uchunguzi unaendelea kufanyika. Wengine wanasema lilijengwa chini ya kasri ya Mfalme Suleiman. Lakini kiutafiti natamani hata mimi kuja nikamuuliza mpaka mume wangu nikamwambia, you white guy, maybe you know where this hilo sanduku la ahadi liko wapi? Akasema hamna, hata sisi kanisani kwetu tulisha discuss hicho kitu tukakiweka kwenye maombi. Tunamuomba Mungu amuonyeshe nabii yoyote mahali ambapo lipo sanduku la ahadi. Haijulikani wakati walipovunja lile kasri la Mfalme Suleiman kama manake kabla hawakuvunja lile, alikuwa ni nabii sikumbuki ni Nehemia au ni Nuhu, sikumbuki ni upi, ambaye alichukua, wanasema akaenda akalichimbia tena chini somewhere kwenye milima. So anaamini kwamba ndipo lilipojengwa jiwe la Maka. Baadhi wanasema limeenda Ethiopia, wengine wanasema lilifukiwa ndani mle kwa sababu Mfalme Suleiman kasri yake ilikuwa ni kubwa sana. Nobody knows. Huo ni ufahamu wangu mimi nilioupata kwa katika nikikaa nikidokoa dokoa habari ya Bible kidogo. Kwa hiyo sijajua, labda baba mchungaji Absalom atanisaidia. Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Sana sana ante dada Georgina kwa changizo hilo. Naam. Basi naomba niingie kwa mchungaji Nasua. Wewe ni mwanazuoni, umekwenda Bible school. Hili lilikumbukwa hili, na kama sivyo, kumbukumbu zako zinasemaje? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen, amen, amen.
Kwanza nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya maswali yetu mawili. Swali la kwanza la mwili wa Musa. Mwili wa Musa, Mungu hakumruhusu shetani auguse. Unakumbuka kuna wakati shetani alikuwa na udai mwili wa Musa, lakini Mungu akamkemea. Mungu alimzika mwenyewe na alimzika mahali ambako watu hawakupaona. Mahali pengine Mungu aliamua kumchukua mtu kama Enoko akampaisha mbinguni, au mtu kama Elia. Ni njia za Mungu ambazo anaweza akafanya vitu. Na hata leo kuna watu ambao wanapotea, hawaonekani, ndege zilizoangukia kwenye maji na vitu kama hivyo, watu hawaonekani, lakini it's not like a big big deal kwamba mwili haukuonekana. Lakini jambo la pili kwenye sanduku la agano, kwanza ni muhimu sana watu wakajua, au sote tukajua kwa pamoja, sanduku la agano kilikuwa sio kitu ambacho mtu anaweza akabeba peke yake akasema ngoja nikakificha hapa, au kikundi cha watu. Sanduku la agano lilikuwa na instruction muhimu kabisa za jinsi gani lile sanduku linavyobebwa. Na watu walipokuwa wanaingiza ujanja kwenye kulishika lile sanduku la agano, nakumbuka wengine walikuwa wanaanguka na kufa. Sanduku la agano ilikuwa ni ishara ya Mungu katikati ya watu. Yesu anapokuja hatuliangalii tena sanduku la agano, kwa sababu wakati ule alikuwa anakaa kwenye sanduku kama ishara. Kulikuwa kuna fimbo ya Musa, kulikuwa kuna mkate, ile amana ilikuwa kwenye lile sanduku la agano. Lakini sasa hivi hatuliangalii sanduku la agano, sasa hivi tunamtizama Yesu. Kwa hiyo ukishifti, hata kama lingekuwa liko hapa leo sanduku la agano lisingefanya chochote, kwa sababu sasa Mungu anakaa ndani yetu, hakai tena kwenye vitu ambavyo vimetengenezwa na watu. Sanduku la agano lilitengenezwa na watu, sasa hakai tena kwenye vitu vya namna ile, anakaa ndani yetu. Ndio maana anasema anabisha, mtu akifungua mlango wa moyo wake nitaingia, nitakaa pamoja naye. Anakaa ndani yetu, sisi ndio hekalu la Mungu.
Tunatembea na Mungu ndani yetu. Kwa hata sanduku la agano leo hii likipatikana tukaambiwa liko hapa, halitakuwa na ile nguvu ambayo ilikuwa nayo wakati ule wa nyuma. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tunamwangalia Yesu, hatuangalii kitu kingine chochote. Ndio maana Biblia ikasema kama vile Musa alivyomnyanyua nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo ndio mwana wa Adamu anapaswa afanyaje? Anyanyuliwe. Kwa hiyo sasa hivi hatuendi tena kwenye vitu, hatuendi tena kwenye mambo yaliyofanywa na wanadamu. Sasa hivi tuna Yesu ambaye sasa Yesu ndio anatupa go ahead ya kila kitu. Sanduku la agano lingekuwa hata hapo, kama nilivyosema, lisingefanya kitu. Wanasema watu wa Ethiopia liko kule chini kwenye kanisa la Orthodox, wanasema liko huko chini limefichwa. Lakini sasa pamoja na sanduku la agano, tuseme liko Ethiopia, si ndio? Ethiopia inaongoza kwa njaa kuliko nchi nyingine yote Afrika. Hilo sanduku halisaidii kitu, hata lingekuwa hapo, kwa sababu halina maana yote sasa hivi. Labda lingekaa kama chombo cha ukumbusho kwamba hili lilikuwa ni sanduku la agano, lilikuwa namna hii, lakini nguvu yote sasa hivi iko kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sana sana mchungaji katika changizo hilo. Nafikiri utaniweka sawa, nitakuwa sahihi then based on swali jibu lako ni kwamba kwa kumbukumbu zetu leo sisi wa Kristo hamna documentation yoyote kiuhakika ambayo inasema lile sanduku lipo wapi. Nitakuwa niko sawa nikisema hivyo?
Uko sawa 100%.
Sanduku kama sanduku. Amen.
Uko sawa 100%. Na litakuwa limeshavurugwaga huko, labda na mafuriko ya kina Noa huko na nini, hata alipo kama yala alipo tu hivyo.
Amen. Amen. Asante sana. Amen. Asante sana. Basi naomba nirudi kumuuliza swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu, nafikiri mtumishi Ruela, kama nimekusikia sauti vizuri.
Luela, nimesimama somewhere.
Amen.
Amen.
Karibu.
Nataka kuchangia tu kuhusu sanduku la agano hilo. Nafikiri sitaweza kueleza liko wapi, lakini ninachotaka kueleza ni kwamba wakati yule kwenye hekalu la Suleiman, Nebukadneza wakati ameuzingira ule mji, nataka nikupeleke kwenye sura ile ya Ezekiel sura ya 10. Nataka uisome yote upate kuelewa na kujua kwa nini Mungu kwanza, sanduku la agano kama alivyozungumza mchungaji, lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu. Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwanza, lilianzia kule jangwani kwamba lile sanduku litakapokuwa liko pale lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu katikati ya watu. Ndio maana sehemu nyingine walikuwa naenda wanapigana, wanapeleka sanduku, japo sehemu nyingine walikuja, Mungu alikuwa anawaacha, lakini likaja likatua katika hekalu lile la Suleiman. Lakini baada ya hapo, ukisoma ile sura ya 10, nataka uisome yote upate hasa kuanzia mstari wa 15 mpaka 18 pale, lakini usome sura nzima ujue na utukufu wa Mungu unaondoka Yerusalemu wakati lile hekalu inaenda kubomolewa, kwa sababu kama mnavyokumbuka Nebukadneza alichukua kila kitu katika ile hekalu, japo sanduku alikutajwa, lakini pale Biblia inazungumza jinsi utukufu wa Mungu ulivyoondoka Yerusalemu, ukapaa kutoka katika nyumba ya Mungu, ukaondoka pale ambao ulikuwa na maana Mungu uwepo wake aliondoka pale, ule mji ukatekwa, lile hekalu likabomolewa, kila kitu cha hekalu kikawa kimechukuliwa kutoka mle. Na kwa hiyo pale kama sanduku lilipona, siwezi nikasema liko wapi, lakini Nebukadneza alichukua kila kitu kwenye ile hekalu, na moja ya vitu ambavyo vilikuwa ni vya thamani na vikombe na nini, tunafahamu alivyofanya, alivyojaribu kuvinyea mpaka vikamletea matatizo. Lakini from that time sanduku la agano halikuwa na nguvu tena juu ya wana. Ndio maana hata waliporudi kutoka utumwani hawakuwa na hilo sanduku tena, kwa sababu baada ya Nebukadneza kuteka ule mji, Mungu aliondoa utukufu wake katika lile taifa na katika ile hekalu. Lakini nataka usome Ezekiel 10, utapata maelezo mazuri yatakayoweza kufahamisha kuona jinsi gani utukufu wa Mungu uliondoka katika lile taifa na kutoka katika ile hekalu, kwa sababu Mungu alikuwa ameshachukizwa, walikuwa ametenda dhambi sana, ameonya karibu karibia miaka 200 plus hawasikilizi. Mungu akaondoa utukufu wake. Na ile sanduku was useless kwa sababu Mungu alikuwa hakai tena pale. Anybody can have take, ameweza kulichukua na either Nebukadnezar alichukua, I'm not sure, but mahali popote lilipo halina thamani yoyote, na wala yani isikusumbue sana moyoni mwako, oh, sanduku labda ulifanye kama antique, lakini mahali popote sanduku lilipo halina maana yoyote na halitusaidii sasa hivi. Sanduku liko ndani ya moyo wako ambao uwepo wa Mungu unakaa ndani yako, mtumishi wa Mungu. Yaani lisikusumbue sana kwamba ningelipata. Unajua sanduku mtu akipata anaweza akaanza kulilalia, kama watu wanaenda Jordan wanachota maji, wanaenda sijui nini, wanakuja naye aweka ndani ya nyumba. It's not gonna help you. Kwa hiyo sanduku la agano, just kwa maneno mafupi, just forget about it. Halina kazi tena. Nimalizie kusema hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana kwa changizo zuri hilo, Mchungaji Wela, asante sana. Naam, karibu. Nimesikia sauti nyingine hapo, nafikiri mtumishi wa Mungu Lois huyo.
Amina. Mimi nataka kuongezea kwa habari ya Musa, mwili wa Musa. Nataka niwaambie nani Victorina kwamba anaweza kusoma kwenye Hesabu Kumbukumbu ya Torati 34 ule mstari wa kuanzia mstari wa 5 nafikiri hadi wa 7, kwa sababu hatuna muda. Akisoma hapo ataelewa, lakini kama alivyoeleza mchungaji ni sawasawa tu na ile habari kwamba yale yaliyofunuliwa na Mungu ni ya kwetu na watoto wetu, na yale ambayo hayakufunuliwa ni ya Mungu peke yake. Lakini hapa alivyosema Mungu amesema maneno ya Kumbukumbu ya Torati amesema kwamba katika ule mstari wa 6 basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth-Peori, lakini hapana mtu ajuae kaburi lake hata leo. Kwa hiyo ndio alivyosema mchungaji kwamba yale yaliyofunuliwa na Mungu ni ya kwetu na watoto wetu, lakini yale ambayo hayakufunuliwa sisi tuyaacha hivyo hivyo, tuendelee kumtukuza Mungu. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen,
Asante mtumishi wa Mungu dada
Amen.
amen, amen.
Lois kutoka pale Wichita.
Amen. Amen.
Unmarked grave, unmarked grave. Naam, narudi kwa muuliza swali.
Amen, amen. Na mimi niongeze hapo
Okay, karibu, nitakupa dakika moja upendeleo.
kwa swala la Musa, taongeza tu kwa dakika moja tu hapo, ni kwamba Musa pamoja na alizungumza kama Mungu alimchukia au alifanya nini. Napenda kusema kwamba Mungu alimpenda Musa, na kitu ambacho kinaweza kukupa uthibitisho katika, kuna mlima unaitwa mlima wa ugeuko, the Mount of Transfiguration. Yesu amempeleka Yohana, Yakobo na Petro. Wamefika katika ule mlima, katika mara tu wanatokea, anaonekana Yesu amesimama na amesimama na Musa yuko katika wale waliokuwepo, Musa alikuwepo. Yesu ambaye ni Mungu, Yesu ambaye ni mwana wa Mungu amesimama na Musa. Kwa hiyo nataka kujibu kile kipande kimoja hapo, anasema je, Mungu alimchukia? Mungu hakumchukia. Kama angemchukia Musa wala usingemuona katika hali ya utukufu ambao hata Petro akashangaa akasema, jamani, tujenge vibanda vitatu hapa eh? Kwa sababu walikuwa katika hali ya utukufu, walishuka kuwa pamoja na Yesu na Petro. Kwa hiyo nishia kusema hapo kwamba Mungu alimpenda Musa, aliamua kumchukua na kumpumzisha kwa jinsi alivyofanya, na ndio maana tunamuona anaonekana akiwa na Yesu katika ule mlima wa ugeuko au the Mount of Transfiguration. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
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 Muuliza swali dada Georgina kutoka pale Houston, tuko pamoja. Kama unazungumza, angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 *6, itakutoa katika mute. Bado namuona kwenye line, but naona labda haiko katika nzuri ya kuzungumza ama kuna utata kidogo, but nina sababu ya kuamini kwamba tuko pamoja. Tuwa mwisho kwa siku ya leo.
Nafikiri ni Victorina ndo aliuliza hayo maswali. Victorina.
Yes. Yes. Oh, sikutamka Victorina. Asante katika hilo. Victorina kutoka Houston.
Victoria anaishi Chicago siku hizi.
Aha. Asante mchungaji kwa sahihisho. Victorina wa Chicago.
Labda amemute. Hajasikia.
Amen. Basi nafikiri kwa ukimya huo nina sababu nzuri kabisa kuweka nukta kwa siku ya leo. Dawati linachukua nafasi hii kuwashukuru wote kabisa ambao tuweze kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuanzia mtumishi wa Mungu dada Anna Jacob kwa swala lako zuri kabisa ile kutoka pale Virginia. Mshukuru mchungaji Nasua pamoja na mtumishi wa Mungu Mr. Kajuna kwa kujibu swali lile. Swali lililotoka kwa dada Georgina ambayo vile alipata nafasi ya kujibiwa na mchungaji Nasua. Mama Rita, asante kwa maswali yako mawili yale. Nimshukuru vile mtumishi wa Mungu Dr. Angela kutoka H-Town pamoja na dada Victorina siku hizi Chicago, Illinois, katika maswali yako hayo. Asanteni sana. Na kabla tujatawanyika, basi naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha tena kwa mara ya mwisho kwa siku ya leo mtumishi wa Mungu mchungaji Absalom Nasua kwa nasaha zako na utuweze kutuaisha kipindi cha leo kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji Nasua.
Amen. Basi nimshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya Dada Priska kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kuratibu maswali ya mazuri, na maswali yote mazuri yamekuwa ya kujenga, na sisi wachungaji kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza kutoka kwenye hili, na pia niwatie changamoto ya kusoma Biblia yote kama Dr. Limo ambako ametuletea swali la changamoto kusoma Biblia nzima. Basi iwe ni kila mmoja ajitahidi kusoma Biblia, kwa sababu ukisoma Biblia nzima inakusaidia pia kujibu maswali mengi. Lakini jambo la mwisho, nitakuwa DC kuanzia siku ya Jumamosi, tarudi Jumatatu hapa Texas. Kama ni mwana Bible Study, mwana Prayer Line, mwana Team 70, utakuwa pale DC, basi tuweze kusalimiana. Kuja pale kwa ajili ya kuaga mwili wa mtumishi wa Mungu Mama Mwanga. Kwa hiyo nipende kutia moyo, kama ulikuwa una mpango wa kufika, karibu tufike, tukutane pamoja, tuweze kuongea mawili matatu. Wengine hatujuani, tunasikiana kwenye simu, basi ni wakati pia wa kufahamiana. Kwa hiyo ningependa tukutane watu wengi kwenye ile ibada ya Jumapili ambayo itafanyika pale Maryland. Baada hapo nitoe baraka za mwisho. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, ameahidi ya kwamba atatupungukia wala atatuacha, jicho lake litakwenda pamoja nasi. Awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu mchungaji Absalom Nasua kwa saa zako na kutualisha kipindi kwa siku ya leo. Basi nitoe shukrani kwa wote kabisa ambao tumeweza kwa pamoja katika kipindi chetu hiki cha leo. Na vile vile nirudie tena kuwashukuru wale ambao nimeshawataja ambao tuweze kwa pamoja katika maswali na majibu kwa wiki hii. Kumbuka basi kuisha kwa Bible Study ni mwendelezo vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya kanisa Umoja. Prayer line itakuwa hewani kesho saa 12 asubuhi kama kawaida kwa saa za pale Texas. Alhamisi ijayo kuwa standby kwa somo jipya. Tutaongozwa na mtumishi mchungaji Nicholas Chobe. Somo litakuwa ni Ijue Neema ya Mungu ili uweze kupata yaliyomo ndani yake. Ijue neema ya Mungu ili uweze kupata yaliyopo ndani yake. Kumbuka basi ni Alhamisi ijayo muda na wakati kama wa leo. Basi kwa niaba kwa wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana pamoja na dada Prisca Mungai-Mshana pamoja na Hilda Byabato-Curry na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony, tuwatakia amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen.